Karibu sana, karibu sana katika kipindi chetu cha simulizi, na leo nitawasimulia simulizi moja inayoitwa kwa jina la Elimu ya Shetani. Mimi ni mtangazaji wako Sahiry Lafu, na tunaanza na simulizi ya kwanza au kipande cha kwanza. Katika kijiji cha Ngwilile alikuwepo kijana mmoja anaitwa kwa jina la Suma. Siku moja Suma aliamua kutoroka na kwenda mjini ili kutafuta maisha. Lakini mama yake Suma alimwambia Suma, "Mwanangu Suma, usijaribu kutoroka kwenda mjini hata siku moja, maana wazee wako, babu yako, baba yako alishasema hataki kabisa kukuona wewe kwenda kijijini, hataki kukuona wewe kwenda mjini." Lakini Suma siku moja akaamua kuondoka na kwenda mjini. Akapanda gari lake na kwenda hadi mjini, lakini alimwambia Konda kwamba napoenda sipajui, kwa hiyo naomba unishushe kituo ambacho kizuri kabisa ambacho mimi naweza nikaelekea mwelekeo mzuri wa maisha au sehemu nzuri ya kukaa na kupumzika. Ni usiku sasa, kama mida saa 5 hivi usiku, Suma alishushwa sehemu ambapo yeye mwenyewe hakupatambua kwa nini kashushiwa sehemu kama ile. Maskini Suma alimuuliza Konda, "Ni sehemu gani hii umenishusha Konda?" Konda alimjibu, "Hii ndio sehemu nzuri ambapo wewe mwenyewe unaweza ukaelekea sehemu nzuri na ukapumzika." Alimsikiliza kwa sababu Suma hakuwa mtu mwongeaji sana na alikuwa sio mpendaji sana wa stori. Alitembea huku akiimba nyimbo yake ambayo kila siku alikuwa anapenda sana kuimba. Nyimbo hiyo ilikuwa inaimbwa hivi: Naomba unis, naomba, naomba, naomba mwelekeo mzuri, naomba, naomba, naomba unipeleke pazuri. Suma alipoangalia mbele alimuona mdada mzuri ambaye alimvutia kwa jinsi alivyo, ila kwa muda ule saa 8, saa 5 za usiku Suma alishindwa hata kumuita, akaamua kumpita. Lakini alipompita Suma aliitwa jina lake, Suma, Suma, naomba usimame Suma. Suma alisimama huku akiogopa kwa sababu yeye hakuweza kujulikana sehemu yoyote. Alisimama na akageuka na akasema kwamba umenijuaje jina langu? Yule mdada akamwangalia Suma kwa mahaba, kisha akamwambia, nakujua muda sana, ila nilishindwa kukuonyesha kwamba nakujua kwa sababu ulikuwa mbali na mimi. Suma, naomba twende kwetu. Suma alienda kwao Suma, na alipofika kule kwa yule mdada alikuta nyumba nzuri ambayo yenye kila kitu ndani. Yaani hakuweza kulilia shida yoyote Suma na kuweza kukosa.
Suma alikaribishwa shangwe na vigelegele hapa na pale, huku akimkuta mama na baba ambao naye walimpokea vizuri sana. Karibu sana, karibu sana mgeni. Suma hakushindwa hata kuongea, ikabidi kuangalia tu kuonesha kwamba yeye sio mwongeaji. Naona mgeni wewe sio mwongeaji sana eh? Amna, nimechoka na safari. Malaika, naomba muandalie maji mgeni apate kuoga ili aweze kupumzika. Suma akamwangalia mdada na akamwambia, ah, kumbe jina lako Malaika. Malaika akajibu, ndiyo, jina langu Malaika na mimi ndo nilitumwa nije kukupokea wewe. Oh, okay. Usijali Malaika. Suma alienda kuoga na alipotoka kuoga akaenda kulala. Wakamwelekeza mitaa yote mule ndani, lakini hakuweza kuielewa sana kwa sababu nyumba ilikuwa kubwa ambayo yenye vitu vingi. Kwa hiyo Suma akaenda kulala. Hadithi yetu au simulizi yetu ya leo, kipande cha kwanza kinaishia hapa, na naomba tukutane tena Jumapili ijayo muda kama hii saa 3 kamili. Nashukuru sana. Mimi ni mtangazaji wenu Sahiry Lafu. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa ni Sahiry Lafu, lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Sahiry Lafu, lakini Facebook pia inaweza kupatikana kwa jina la Arnavi Msafi. Karibu sana, nashukuru.